Wakati Ujerumani ikijiandaa kwa ajili ya kuchagua kansela mpya katika taifa hilo, kansela wa sasa Olaf Scholz yupo katika hali ngumu kisiasa. Anatajwa yupo katika hali ngumu, lakini anasema anapambana hadi katika tone la mwisho. Serikali ya mseto ya kansela Olaf Scholz imeporomoka na maoni ya wapiga kura si mazuri hata kidogo kwake. Lakini kwenye mkutano mkuu wa chama cha SPD, chama chake, mwanasiasa huyo aliweka wazi kwamba hataachana na mapambano licha ya kwamba anakutana na wakati mgumu katika nyakati hizi. Sehemu kubwa ya wajumbe 600 wa mkutano mkuu wa chama hicho kinachofuata siasa za mrengo wa kushoto na kali walimthibitisha kansela Scholz kuwa mgombea wao kwa uchaguzi wa bunge unaofanyika mwezi ujao. Katika mkutano huu ambao umefanyika siku ya Jumamosi Januari 11 katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin, chama hicho cha mseto cha SPD, walinda mazingira wa kijani na waliberali mamboleo wa Free Democratic FDP walishindwa vibaya mwishoni mwa mwaka 2024, hali iliyofuatiwa na kura ya kutokuwa na imani na bunge iliyopelekea uchaguzi wa mapema uliopangwa kufanyika mnamo mwezi ujao Februari 23. Hivi sasa, kwa mujibu wa utafiti wa maoni ya wapiga kura ulioandaliwa na kituo cha utangazaji cha ARD, asilimia 77 ya Wajerumani wanadai kutoridhishwa na uongozi wa Scholz, na kwa wiki kadhaa SPD ilikuwa inajadili endapo wamchague mmoja wa wanachama wao mashuhuri kuongoza kampeni. Scholz, mwanasiasa mwenye umri wa miaka 66, anapenda kujionyesha kuwa mtu anayeamini, anayekwepa kutegemea utafiti wa maoni ya wapiga kura. Inavyoonekana hakukereka sana na wasiwasi na wenzake. Hata hivyo, anadai kwamba yupo tayari kwa ajili ya mapambano. Ingawa hatima yake ya kisiasa iko hatarini, Scholz anaonekana mtu asiyeyumba na mwenye kujiamini na akiwa tayari kwa ajili ya mapambano kwenye mkutano huo mkuu wa chama chake. Endapo SPD itapoteza uchaguzi wa bunge wa Februari 23 kama utafiti wa maoni wapiga kura unavyoonekana, muda wa miaka 3 aliokaa madarakani Scholz utakuwa ndio mfupi zaidi kwenye historia ya Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Kwa sasa SPD ina chini ya nusu ya uungaji mkono ambao wapiga kura wanauonyesha kwa vyama vya udugu vya CDU na CSU. Lakini kuna mengi yanaweza kutokea baina ya sasa hapo Februari 23 kama wanachama wa SPD wanavyopenda kujipumbaza. Ni kipindi muhimu kweli kweli, muda ambapo mambo makubwa yanatokea. Haya ni mambo ambayo hakuna aliyewahi kudhani yangetokea miaka michache iliyopita, ama pengine hata miezi au wiki chache zilizopita, alisema Scholz kwenye mkutano mkuu wa SPD. Hata hivyo, kumekuwa na msukumo kutoka siasa za kimataifa. Miongoni mwa hayo aliyoyakusudia Scholz ni la Donald Trump kurejea katika ikulu ya White House. Ifikapo Januari 20, bilionea huyo wa Kimarekani ataapishwa wakati tayari akiwa ameshaanza kuzusha tafrani duniani pale alipotoa madai ya kuzitoa Greenland, Canada na mfereji wa Panama. Pia alitoa madai hayo makubwa akitaka kila mwanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO kuchangia asilimia 5 ya mapato ya kiuchumi kwenye ulinzi, katika wakati ambao ni thuluthi mbili tu ya wanachama ambao wanaweza kutimiza asilimia 2 waliopangiwa kwa sasa. Sarakasi za Trump zinaweza kumpa Scholz fursa kwenye kampeni za uchaguzi. Kwenye mkutano mkuu wa chama aliyekataa tena madai kwamba Trump akisema kanuni ya kutoingilia mipaka inaihusu kila nchi, ama iwe mashariki au magharibi yetu. Kila dola lazima iheshimu kanuni hii. Hakuna nchi ambayo ni uwani kwa nyingine. Hakuna nchi ambayo inapaswa kumhofia jirani yake ambaye ni mkubwa. Hiki kiko kwenye kiini cha kile tunachokita maadili ya magharibi, maadili yetu. Kwa wengine, hotuba hii ilikuwa ni ukumbusho wa mwaka 2003 pale kansela Gerhard Schröder kupitia chama cha SPD alipopingana na uvamizi wa Iraq ulioendeshwa na Rais George W. Bush wa Marekani. Upinzani huo wa Schröder ulimpatia uungaji mkono wa kutosha uliomtetea ushindi na kushangaza kwenye uchaguzi wa Bundestag. Wanachama wa SPD wanajua kuwa masuala ya kimataifa yanaweza kuwa magumu zaidi baada ya Trump kuapishwa, na hilo linaweza kumbeba Bwana Olaf Scholz. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.